Kutuma maafisa wa polisi kudumisha amani nchini Haiti. Hii ni kwa mujibu wa wakuu serikalini ambao wamezungumzia swala hilo. Naibu Rais Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, waziri wa usalama Kithure Kindiki na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, wote wakizungumza katika sehemu mbalimbali hivi leo, wamekariri kuwa safari ya Haiti haitabanduka. George Maringa anatufungulia jamvi la TV47 Wikendi.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa azma ya kutuma maafisa wa polisi nchini Haiti ingalipo,
And the executive has conveyed the request to Parliament for consideration. I look forward to an expeditious consideration of this request in the light of the dire situation in Haiti.
Viongozi wengine wakuu wameshikilia kuwa serikali haitabanduka katika azma hiyo. Kwenye hafla mbalimbali nchini zikiwemo ibada za misa, mikutano na mabalozi, viongozi walionekana kupigia debe suala hilo la kutuma maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti. Akizungumza eneo la Lolgorian huko Kilgoris, kaunti ya Narok, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema Kenya inafaa kuona fahari kubwa kwamba maafisa wa polisi wataongoza vikosi vya usalama nchini Haiti.
Hii Haiti kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi, sote ni watu weusi. Sasa tukisikia watu wetu wanaumia, si labda walitoka hapa siku ya slave trade, si tuende tuwasaidie? Na askari wetu are professional, and that is why the United Nations Security Council has identified the National Police Service of Kenya.
Rigathi aliongoza viongozi wengine kwenye ibada ya misa huko Narok. Kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema bunge litazingatia mswada huo utakapofikishwa bungeni juma lijalo.
For approval and consent from the National Assembly and Parliament for deployment of our police officers to the country of Haiti. We shall consider all matters that shall come before Parliament.
Waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki akiwa kaunti ya Meru ameelezea imani yake kwamba maafisa wa polisi watafaulu kwenye juhudi za kuweka amani Haiti.
The way in the past Kenyan soldiers and Kenyan troops have succeeded to bring peace in many countries around the world, even this time round, we are going to succeed in Haiti.
Mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi vilevile ametaka mataifa mengine kuunga mkono Kenya na Umoja wa Mataifa kwenye azma ya kulinda amani Haiti. Akizungumza alipokutana na wadau wa mkataba wa Munich wa usalama, Mudavadi amesema juhudi za taifa la Kenya zitafua dafu.
It is my firm belief that given many years in peace building, combined with the support of the international community, we will succeed in bringing peace to Haiti.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki alipofika bungeni juma lililopita, aliwaarifu wabunge kwamba juma lijalo ujumbe maalum ukiongozwa na Musalia Mudavadi utaelekea nchini Haiti kwa awamu ya pili ya matayarisho na mikutano, huku maafisa wa polisi wakijiandaa kuelekea huko. Yote 9-10, macho ya Wakenya na ulimwengu mzima yataangazia jinsi ambavyo operesheni hii ambayo imepigiwa debe itakavyoendeshwa. George Maringa, TV47, Nairobi.
Asante sana George Maringa kwa taarifa hiyo. Na viongozi kutoka